Jumatano yetu, unabii na mafunuo katika ulimwengu wa roho ndani ya Tunda la Wokovu.
Jambo jambo wapendwa, anayeongea ni mimi Joel Rashidi kutoka hapa kwetu Australia. Hapa kwetu tunashukuru Mungu, japokuwa baridi baridi hapa inapiga watu, watu wanapigwa na baridi, lakini leo naona kuna jua hapa kwetu, na hata Adelaide kule watu wanapigwa na pepo, mvua, baridi, upepo mkali kabisa, lakini tunazidi kushukuru Mungu, bado tungali sawa. Ila nashukuru Mungu kwa sababu kuanzia siku ya yani wiki hii yote nilikuwa napigwa na homa, lakini nikawa nasikitika siku zote hizi sikuomba kama kawaida na sikutenda kazi ya Bwana kama kawaida kwa sababu ya ugonjwa. Sasa jana nilijaribu kujitahidi, haikuwezekana. Leo nikaona siwezi, maana tumekuwa wanajeshi wa Kristo. Nilipokuwa hivyo niliangalia wiki siku tatu mbili hizi bila kusoma neno, bila kufundisha. Yana ni kitu ambacho kimekuwa ndani yangu ambacho sijisikie vizuri ninapokosa kusoma neno, sijisikie vizuri ninapokosa kuomba, sijisikie vizuri ninapokosa kufundisha. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa kunipatia nguvu kabisa za kuweza kusimama hapa na kufundisha yale ambayo Mungu ametaka mimi niyafundishe. Japokuwa somo letu ni ndefu kidogo, bali tunashukuru Mungu kwa hilo. Nashukuru Mungu kwa kupata nguvu, maana nilikuwa nakohoa sana. Kukohoa nilikohoa sana sana. Lakini nilipokuja katika chumba hichi ili kuleta maneno haya, mafundisho haya, nataka nikwambia kwamba najisikia vizuri japokuwa si 100%, ila naona nimepona. Kukohoa sikohoi sana tena. Imebaki sauti imeingia hivyo, lakini hatua baada ya hatua Mungu atazidi kuniponya. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa hilo. Mungu anajua sisi ni wanajeshi wake, lazima tufanyie mambo ili jambo la kutuponya haraka ili kazi yake isiaibike, shetani asijitwalie utukufu. Basi ndugu, leo tuna ujumbe. Ujumbe unaokuja leo unaitwa dunia inayumba yumba. Dunia inayumba yumba. Kilichofanya dunia iyumbe yumbe ni nini? Kilichofanya dunia iyumbe, Biblia inasema inayumbishwa kwa sababu ya dhambi zake. Dhambi zimejaa katika dunia. Na ndio maana dunia imefika hatua mbele za Mungu kuonekana sio dunia tena, bali ni kitu ambacho kimelewa kabisa, kina pombe, kinakunywa pombe, kinayumba yumba na mzigo wa dhambi. Biblia ikasema dunia kupasuka itapasuka sana, dunia kukatika itakatika sana, kwa hiyo dunia kuyumba itayumba sana. Acha tusiende mbali, tunakwenda kusoma katika kitabu chetu cha Isaya 24:17 hadi 20, anasema hivi. Anasema hivi. Anatuambia hivi Isaya. Hofu na shimo na mtego vi juu yako, e mwenye kukaa duniani. Itakuwa kila akimbiaye sauti ya hofu ataanguka katika shimo, na kila apandaye na kutoka shimoni atanaswa na mtego. Kwa maana madirisha yaliyo juu yamewekwa wazi, na misingi ya dunia inatikisika. Dunia kuvunjika itavunjika sana, dunia kupasuka imepasuka sana, dunia kutikisika imetikisika sana. Dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka, wala haitainuka tena. Unaona, hiyo ndo dunia. Dunia ni mahali ambako mwanadamu anakaa. Na hapa katika mstari wa 17, waliopewa pole ni wale wanaokaa katika dunia.
Na dunia imeyumba, imepasuka, imetikisika kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya dhambi, mzigo wa dhambi uliokuwa katika dunia umefanya dunia iyumbeyumbe, ilewelewe kama mlevi. Sote tunajua mwendo wa mtu anayelewa, ana msimamo, mara anaenda mkono wa kulia, mara anaenda mkono wa kushoto, mara anaenda mbele, mara anaenda nyuma. Mwisho wa mlevi anaenda kuanguka katika shimo buu. Sasa hivyo ndivyo itakavyokuwa dunia. Bado inalewalewa, inayumba, inawayawaya kwa ajili ya mzigo wa dhambi ambao waliokuwa katika ndani ya dunia ama katika dunia. Wanadamu wanaoishi katika dunia ndiyo wanaofanya dhambi hizo hadi dunia inalewalewa, inawayawaya, inayumbayumba kama levi. Dunia itaanguka na wala haitasimama tena. Ufunuo akasema, Yohana akasema, nimeona mbingu imekunjwa kama kurasa, dunia imekunjwa kama kurasa, vikapita visima na visima vikamishwa huko na kule. Dunia ambayo tunajiona sisi tunaokaa ndani ya dunia, tunapoishi na kuvaa mavazi mazuri, kuongea Kifaransa, kuongea Kiingereza, kuongea Kiswahili, kuongea Kibembe, tunakula na kunywa, tunajisahau ya kwamba sisi ni wageni. Sisi ni wageni. Tuna mahali ambako tunahitajika kwenda. Kuna mahali ambako tunahitajika kwenda, ambako ni mbinguni. Dhambi tunazozifanya ndizo zinaonekana hapa ya kwamba dunia tunayoipenda sisi inayumbayumba. Tunafanya dhambi za kila aina duniani. Kuna wanaotoa mimba, kuna wanaoiba, kuna wanaotoza ushuru kwa kuombewa. Ili muone mchungaji unahitaji hela, ili muone nabii kutabiriwa unahitaji pesa, umpatie pesa akuonyeshe unabii. Wanaoua watoto wao kafara, wake wao kafara, waume zao kafara, ndugu zao kafara, ulevi, madeni na kukopa na kudhulumu. Haya yote ni matendo machafu ambayo Mungu anayaona yamelemea dunia. Kusema ukweli, Mungu hakuumba dunia ili ielemewe na dhambi. Mungu aliumba dunia akaweka wanadamu na misingi ya kuishi, akaiweka kwa wanadamu jinsi mwanadamu atakavyoishi na ili amfurahishe muumba wake. Lakini mwanadamu anaenda kinyume na muumba siku baada ya siku, siku baada ya siku. Hiyo yote yanaelemea dunia, ina yumba yumba, ina waya waya, ina lewa lewa, itaanguka bila kusimama hata siku moja. Sasa wewe unaokaa ndani ya dunia hii, dunia hii, ardhi hii, miti unayoiona itatupwa, haitakaa milele. Kwa nini wewe mgeni katika dunia ujisahau? Ujisahau na kuzani unakuja kuishi na milele hapa. Hakuna kuishi kwa milele duniani. Hakuna kuishi kwa milele duniani. Awezaye kuishi milele peke yake ni Yesu Kristo na wale wanaomwamini. Wamalaika wanaokuwa upande wa Yesu Kristo wanaishi na wataishi milele siku zote, kwa sababu Kristo ni uhai. Wanadamu watakaoishi milele ni wale wanaotumaini Yesu Kristo na kuishi kulingana na Kristo, au wataishi milele kwa maana Yesu Kristo ni uhai. Yoyote mwanadamu, yoyote malaika, shetani na jeshi lake hawataishi milele. Hawataishi milele. Kuna mahali ambako watakuwa. Of course, naweza kasema wataishi, lakini milele ya mateso. Kuzimu, shimo la kuzimu linakusubiri wewe na mapepo, wewe na unaofanya dhambi na kutenda matendo ya baba yako Ibilisi Shetani. Kuzimu inakusubiri. Mnafanya dunia, wanadamu tunafanya dunia ile ilewelewe, lakini muhukumu wa dunia anasema ataiondoa. Muumbaji wa dunia anasema ataiondoa. Mapepo wanaweka dunia kama eneo yao ya kuja kufanya pleasure zao zote wanazozitaka kwa wanadamu. Wanafanya wanadamu waachane, ndoa ziachanike. Wanafanya wanadamu waseme uongo. Wanafanya wanadamu walale na wanapepo kwenye mandoto. Wanafanya wanadamu wafurahie pombe na wanadamu wanakubali.
Shetani anayaleta yote haya mambo yake ya kidunia ili kuja kuhakikisha dhambi inatawala dunia, giza imeondoshwa katika dunia, na dunia isipate kuwa na amani. Mwanadamu achukie mwanadamu mwenzake, mwanadamu achukie Muumba, mwanadamu asitembee katika njia za Mungu. Hiyo ndiyo kazi za mapepo. Anaweza akaja akasema ya kwamba, mimi ni Kristo, mniabudu, niko na makanisa, takupatia pesa, takufanya uinuke, takufanya uwe maarufu. Hayo yote shetani anayaleta si kwa sababu anapenda mwanadamu, bali kwa sababu anataka mwanadamu aanguke katika lile shimo ambao yeye mwenyewe shetani anajua atakwenda. Mapepo wanajua watahukumiwa na wataishi katika moto. Mapepo wa majini, wa baharini, mapepo wa angani, wa duniani, katika mito, wanaamini hiyo. Ndugu yangu, dunia itaondoshwa, lakini watakaodumu milele ni wale wanaoshika jina la Yesu Kristo na kuliweka jina hilo kuwa ngao, msaada na kimbilio na wokovu wakati wowote. Imani nisimame katika Kristo, tusiweke akili katika mambo ya dunia. Wale wanaoyafundisha mambo ya dunia wameshanaswa na dunia. Usiyakubali ukaingia katika mitego ukanaswa sawasawa na wao. Shetani ameweka mitego katika mambo ya dunia, anayaweka mambo ya dunia kuwa matamu machoni pa mwanadamu, ili mwanadamu anasike katika mtego, na siku ya mwisho shetani akuchekelee katika moto. Shetani akuchekelee katika moto, aseme umekataa muumba wako, aseme umemtosi muumba wako, ukapenda matendo yangu. Na wakati huu huo ulikuwa unasema koma koma koma, shetani unanitupia moto. Nataka nikwambie, shetani hana lengo yoyote nzuri na mwanadamu, sipokuwa anakuja kupotosha mwanadamu, kumtoa mwanadamu kwa muumba wake. Na muumba anaona matendo yanayotendeka katika dunia. Yesu anayaona, ipo siku ataiondoa nani dunia. Utakaa wapi mwanadamu? Utaishi wapi? Utatenda kipi? Utaenda wapi? Wewe ndiye mwana wa Mungu uliyeumbwa kwa mfano wa Mungu. Achana na ya dunia, fuata yale Kristo mwenyewe anayataka wewe kuishi, ili uonekane wewe ni mfano wake. 13:9, Isaya 13:9. Anasema, tazama siku ya Bwana inakuja, siku kali ya hasira na ghadhabu kuu, ili ifanye nchi kuwa ukiwa na kuharibu watu wake wenye dhambi wasikae ndani yake. Wenye dhambi, mnakaa kujiuza, mnakaa kusema uongo, mnakaa kufanya masiasa sio leta utukufu mbele za Bwana. Wa Mungu naye anasema siku inakaribia ili kuja kuwahukumu wote wenye dhambi wanaoishi wapi? Kuzimu? No, wanaoishi hapa duniani. Ukionekana umeishi kuzimu, umeshahukumiwa. Ndio maana unalia katika ziwa la moto. Wewe ambao bado unajiuza, wewe ambao bado unataka unajenga nyumba ya hoteli na kuweka wanawake wao wanajiuza huku unauzisha wanawake, wewe unaofanya na kusapoti ndoa ya jinsia moja, wewe unaosema uongo, wewe unaokasirikia mwenzako, wewe unaotamani mambo yote ya dunia, Mungu anasema siku ya mwisho imekaribia, naye anakuja kuhukumu wote wanaokaa katika dunia walioonekana na dhambi. Yote matendo tunayaona ni mazuri, yatatoa hesabu mbele za Bwana, yatatufanya sisi tuhukumiwe mbele zake. Mwanadamu, unaishi wapi? Unaangalia wapi? Macho yako yanaangalia wapi? Unaona wapi? Na unawaza nini? Umeumbwa na akili ili uwaze mazuri, na macho ili uyaone mazuri, na mikono ili utende mambo mema yatakayoleta utukufu mbele za Bwana. Kazi zako sasa, mikono unayaweka kuleta matusi mbele za Bwana. Macho yako yanakuwa ya kuangalia yasiyofaa, na akili yako inakuwa kuwaza yasiyofaa. Hiyo yote ni dhambi, na Bwana anayachukia, na atakuja kumhukumu mwanadamu mwenye dhambi kama hizo. Lazima mwanadamu asimame katika ukweli, utakatifu, utu mwema, upendo, uvumilivu, Fadhili na kumheshimu Mungu na kuishi katika hofu ya jina la Kristo. Maana tofauti na hivyo unaenda na dunia, kama dunia itakavyotupwa huko, na wewe utatupwa huko katika ziwa la moto. Dunia inalewalewa na mzigo wa dhambi. Dunia itaanguka na wala haitasimama. Watenda maovu watakuja kukataliwa. Mungu atawakatilia mbali, atawatupa wanajeshi wanaobaka, atawatupa wanajeshi wanaoua ovyo, atawatupa wanasiasa wanaofanya uongo, atawatupa wengine na wengine. Wenye hekima watalia, wenye pesa watalia, wa maarufu watalia siku hiyo. Takuwa siku ya kusikitika, siku ya uofu, ya hofu, siku ya kuogopa kuona uso wa Kristo unaowaka moto, unaohukumu, unaokuwa na mamlaka kukutupa katika moto. Okoka leo ili siku hiyo isikupate. Resa kaboraris randa kaboraris rekabosi. Haleluya. Angalia hapa, kanisa lazima lijue jinsi ya kuambia watu hukumu ya Bwana. Kanisa sio kuja na kuja na kisuruali na kiwigi na kipenzi na marangi kwenye nywele, unageuza ngozi, rangi ya ngozi, unageuza rangi ya ngozi, unatoa mimba, unasapoti watu kutoa mimba ndani ya kanisa lako, kuweka vijiti na masindano. Hilo sio kanisa la Bwana. Kanisa la Bwana limejengwa katika neno. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo, Yesu alionyesha jinsi gani kanisa lake lilivyokuwa na nguvu kushinda kuzimu. Makanisa sasa yamekuwa yamepigwa na mapepo kwa sababu ya dhambi kuingia ndani ya kanisa, alafu analaumu Mungu. Mungu atabaki kuwa mwaminifu siku zote. Hata kama sisi tusipomkubali na kulijua na kujua ukuu wake, atabaki kuwa mkuu siku zote. Hata kama tukisahau jina la Kristo, miti itasifu jina la Yesu Kristo. Mawe yatapiga kelele mbele zake. Yesu akasema, hawa watu wakinyamazishwa, haya mawe yatapiga kelele katika jina la Yesu Kristo. Haya mawe yatapiga kelele, yatakaribisha yeye kuingia katika Yerusalemu. Ndivyo ilivyo. Mungu atabaki kuwa mwaminifu siku zote. No matter how unamdharau, unashindwa kumheshimu, unamuona hafai, unamdharau kwa matendo machafu, bali Bwana Yesu Kristo ni mwaminifu siku zote. Habadiliki na habadilishwi na yoyote, na hakuna atakayeweza kumwomba ushauri mwana wetu. Anasema katika kitabu chake Mathayo 16 mstari wa 13 hadi 19, anasema hivi. Anasema hivi: basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu unena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine unena Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia, au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, na ninyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiye Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunuliwa hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefunguliwa. Lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa wapi? Mbinguni. Mamlaka ya kanisa. Kanisa limekuja limepigwa na mapepo kwa sababu kuna mazambi. Yesu anahubiri hubiri tu, anatembea kulia na kushoto na kwenda mbele huko. Akafika mahali pande za Kaisaria, akawauliza wenzake wanafunzi, tunatembea tembea wakati nyingi tunaenda, mara tuko Filipi, mara tuko Kapernaum, mara Galilaya, mara Yerusalemu, mara kule. Leo nataka tujue, mniambie, huku kote nikozunguka, kila mahali ninapopita nafanya miujiza na kuponya na kufundisha, watu wao wananiita mimi ni nani? Wakamwambia wanafunzi kwamba mwalimu, hawa watu wanakuita ya kuwa wewe Yohana Mbatizaji, wewe u Elia au Yeremia au mmoja wapo wa manabii wa zamani, yani amefufuka, amekuja kutenda kazi. Mmoja labda anaweza wakalinganisha ni mmoja wapo wa manabii wa zamani zamani ambaye Bwana amefufuka. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akataka kujua na ninyi mnanitaje, mnanionaje? Petro akamwambia, Bwana wewe ni Kristo, yaani Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mungu wetu aliyeko hai. Mungu wetu safananishwe si kama sanamu. Wanadamu wanachonga mawe, wanachonga dhahabu, wanachonga miti, wakaweka vinywa, wakiweka masikio, wakiweka pua, wakiweka macho, wakiweka mikono, wakiweka miguu, lakini haya yote hayafanyi kazi. Lakini Mungu tunayemwabudu ni Mungu aliyekuwa hai. Petro akisema ya kwamba wewe ndiye Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akasema, afadhali wewe Petro Bar-Yona, kwa kuwa maji na damu, mwili na akili za binadamu haziwezi zikajua ili havikufunuliwa hivi, bali aliyekuonyesha hayo unayoiambia leo, hayo unayosema ni Baba yangu aliye mbinguni. Na kuanzia leo wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu. Hapa elewa vizuri, hapa Yesu anamwambia Petro, wewe ndiyo jiwe. Lakini baada ya kutoka katika jiwe anasema na juu ya mwamba. Mwamba ni mkuu kushinda jiwe. Nitajenga kanisa na wala mlango wa kuzimu mlango wa mapepo, mlango wa majini, mlango wa mashetani, mlango wa wachawi, mlango wa Freemason, mlango wa Illuminati hautaliweza kanisa nitakaloliweka Petro, hautaliweza. Kwa nini kanisa limewezwa na mashetani? Kwa nini kanisa limewezwa na dunia? Kwa nini? Kwa sababu wokovu hakuna, neno halimo. Watu wamekuwa ndani ya kanisa lakini wambea, watu wamekuwa ndani ya kanisa lakini wamalaya, watu wamekuwa ndani ya kanisa lakini waongo, watu wamekuwa ndani ya kanisa lakini wazushi, watu wamekuwa ndani ya kanisa lakini wagomvi, wanaoshabikia mauaji ya Kongo, wanaoshabikia kufa kwa Mtutsi, wanaoshabikia kufa kwa Rwanda, wanaoshabikia kufa kwa Mbembe, wanaoshabikia kufa kwa Mkongomani. Ni watu waliokuwa ndani ya kanisa. Hayo yote yamefukuza nguvu za Kristo. Si kwamba hana nguvu Bwana, Kristo anazo nguvu, lakini matendo yaliyomo ndani ya kanisa yamemuondoa yule huyo Roho wa Bwana, ameondoa utukufu wake, ameondoa uwepo wake, yameondoa kutenda kazi kwake. Tunabaki tunajiongoza ongoza na viuno, tunabaki tunajiongoza na microphone. Sound ya microphone ikilia vizuri, tunasema hapo ndipo kuna Bwana. Sound ya microphone ikilia vizuri, tunasema Bwana amesema. Minyumba ikijengwa vizuri, tunasema Bwana amewafanikisha. Bwana ahesabia hayo yote, anaangalia neno lake ndani ya kanisa. Je, neno la kanisa lake liko ndani ya kanisa? Kama neno limesimama ndani ya kanisa, haleluya. Reza resaka bora resaka pokarara libura raseka reba rekararisi. Hapo ndipo Bwana anakaa na kuishi na kutenda kama vile yeye Yesu alivyomwambia Kristo ya kwamba neno likisimama, Kristo akisimama ndani ya kanisa, kuzimu na mashetani na shetani mkuu wao hawataweza kulishinda kanisa hilo. Kwa nini wewe unashindwa? Kwa sababu ndani yako mna tamaa, kwa sababu ndani yako mna uongo, kwa sababu ndani yako mnamo mambo ya dunia ambayo yanamuua nguvu za Roho Mtakatifu akaondoka. Anakuangalia kwa mbali, wewe ukizani uko naye, anakuangalia kwa mbali, ameachia wewe, umeachia, shetani amekuachia. Imba tu, imba tu, sauti nzuri umekuwa nayo. Ukiimba kwa sauti nzuri watu wanapiga makofi, ameimba vizuri, Roho Mtakatifu ameonekana. Watu wanacheza na makeyboard na mavinanda na magita, Roho Mtakatifu ameonekana. Kanisa sio hilo, bali kanisa lina amri 19. Akasema amri ya kanisa, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifungua utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa na mbinguni. Amri ya kanisa, nguvu za kanisa. Tukisema milango hii mapepo hawataingia. Wewe mchawi hautaingia katika jina la Yesu Kristo. Mchawi haingii, pepo haingii.
Mlango wote wa kuzimu umekoma, wanaenda kwengine huko kwa malaya, kwa wanaojiuza. Lakini sisi tuliokuwa ndani ya kanisa tuko sahihi, tuko salama. Nimekupa uwezo wa kufungua yaliyokuwa, lolote utakalolifunga lifungua hapa duniani litakuwa limefunguliwa huko na wapi? Huko mbinguni. Tukisema wewe mchawi na kufunga macho kuanzia sasa, mbingu inaamuru mchawi anafungwa macho na kuwa kipofu, na kuamuru wewe mchawi uwe kichaa kuanzia sasa. Mbingu inaamuru kichaa kinatokana na mchawi, anapata kichaa na anapata kichaa. Lakini tena ukisema oh Mungu, katika jina lako wewe ni Mungu wa maajabu uliyejawa rehema, nasema kichaa hiki kimuondoke, nasema kipofu huu muondoke, kitaondoka kwa maana ni amri tumepewa na Bwana. Pale tunaposimama na neno la Kristo, tunapotembea na Kristo, tunapoishi maisha matakatifu, tunapomwona Kristo Yesu ndio kila kitu. Kanisa ni neno. Neno likitoka ndani ya kanisa tunabaki na tabia kama za Wakristo, lakini matendo ya washarati, ya wambea, ya waongo. Tunaabudu sanamu. Wa Kolosai 3:5 akasema, basi vivisheni viungo vyenu vilivyo katika nini? Katika nchi. Uasherati, uchafu, uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Ndiyo ibada ya sanamu. Tunabaki ndani ya kanisa, lakini tuko watu wanaoabudu mapepo, wanaoabudu shetani, wanaoabudu sanamu. Lakini huko tunasema Yesu ni wangu wa uzima wa milele, na huko unaangalia mwanamke unampiga kajicho, eh? Tutakutana saa baada ya kanisa. Yesu ni wangu wa uzima wa, na mwingine yuko na mapaja wazi, suruali mapaja yako wazi, makalio yako wazi, chupi ya ndani ndani, nguo vazi la ndani inaonekana. Yesu, ninyi ni waabudu sanamu, si wa Kristo, ni waabudu masanamu. Ukiwa hivyo wewe ni wa sanamu. Ukiondoa neno ukaweka miujiza ya maji ni sanamu. Ukiondoa neno ukiweka miujiza ya keki ni sanamu. Wasanamu wa Kristo wanaoabudu masanamu ni wengi, lakini kwa mara hiyo hiyo wanasema sisi ni Wakristo kwa sababu neno limeondoka. Kanisa ni neno. Sikiliza. Samahani, Waebrania 10:25. Waebrania 10:25 anasema hivi: wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri muonavyo siku ile, yani siku ile inakaribia. Paulo naye anatuambia jinsi kanisa inavyotakiwa kuwa. Ni lazima tuwe tunakusanyana, tunakusanyika samani. Huyu anatoka huko, anatoka, tunakusanyika ili kwenda kumsifu Mungu kama desturi ya wengine. Kuna wengine waliokuwa wanafanya nini? Wanakusanyika, lakini si kwa Mungu waabudu Mungu, no. Wanakusanyika kwa ajili ya mapombe, wanakusanyika kwa ajili ya pati, wanakusanyika kwa ajili ya umbea, wanakusanyika kwa ajili ya uongo, wanakusanyika kwa ajili ya kuloga, wanakusanyika kwa ajili ya umalaya, wanakusanyika kwa ajili ya mambo tofauti ya dunia hii. Na sisi tufanye hivyo kama desturi yao, ndio. Na sisi tukutane, tukusanyike mahali, tukutane ili kumwabudu Mungu. Akasema huko tukionyana, sisi hatutakuwa tena kwa mapambo, sisi hatutakuwa kukusanyika kwa sababu ya kuteta, sisi hatutakuwa tena kukusanyika kwa sababu ya kuabudu pepo shetani, sisi hatutakuwa kukusanyika kwa sababu ya umalaya, bali kukusanyika kwa kanisa ni kuhakikisha tunaonyana. Maonyo haya yatatoka wapi? Hekima ya mwanadamu? No, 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 no. Hekima ya elimu? No, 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 no. Katika neno la Yesu Kristo, Biblia. Tunapokusanyana, tunalisoma neno, tunaabudu, tunahubiri, tunaimba, tunahubiri. Mungu hataki yaya jamani. Tuachane na dhambi, tuishi katika neno. Hilo ndilo kanisa. Sio kanisa la kuja nziku napigwa viuno vinakatwa, wengine makalio wazi, wengine migongo wazi, wengine mafua vifua wazi, wengine watamaa umo umo, wengine uongo umo, wengine wezi umo umo, wengine walozi umo, wengine wachawi umo, wengine wajambazi umo, wengine wa gay umo, wengine wa lesbian umo. At the same time tunasema sisi ni Wakristo. No, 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 no. Kanisa la Kristo sio hivyo. Kuonyana kuwe ndani yetu. Tutembee katika kukemea dhambi pale ambako mwenzako amekosa, onya.
Dhambi kemewe katika kanisa. Matendo maovu, mambo ya kidunia, mambo ya kishetani yateketezwe na yachomwe, yasionekane katika kanisa la Bwana. Haleluya. Raska. Akasema, tuangalie Petro hapa. Petro wa kwanza 4:1-9. Petro wa kwanza 4:1-9 anasema hivi. Basi samahani, Petro wa kwanza 4:1-9. Basi kwa kuwa Kristo aliteswa katika mwili wake, ninyi nanyi jivikeni silaha ya nia ile ile. Kwa maana yeye aliteswa katika mwili, ameachana na dhambi. Yesu Kristo ameteswa wapi? Katika mwili. Kuteswa kwake katika mwili, akaachana na dhambi. Akaachana na dhambi. Basi kwa kuwa Kristo aliteswa katika mwili wake, ninyi nanyi jivikeni silaha ya nia ile ile. Kwa maana yeye aliyeteswa katika mwili ameachana na dhambi. Tangu sasa endelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu, wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani. Wakati wenu uliobaki. Kristo aliteswa katika mwili, akaachana na mambo ya dunia, akaachana na dhambi. Hamkuwemo dhambi ndani yake. Na sisi tunaotaka kuenda mbinguni, tuhakikishe katika mwili tunateseka, tunateswa, tunakataliwa, na dhambi iwe mbali na sisi. Sasa tuwe nafanya nini? Akasema tangu sasa tusiendelee kuishi katika tamaa ya wanadamu. Tamaa ya wanadamu, mambo ya dunia, kutaka yale ya dunia, kuishi kwa dunia, mtazamo wa dunia, nipate vya dunia. Tusiishi kwa ajili ya hivyo. Ndio maana sisi tunapiga mafundisho ya mafanikio, kwa maana yote yanakuja kuleta tamaa za wanadamu, tamaa za mambo ya dunia. Bali tuishi kulingana na mapenzi ya Mungu. Tutaishi kulingana na neno la Mungu, ndio mapenzi ya Bwana. Kulingana na neno la Mungu. Akasema wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani, sisi tuliokuwa hapa duniani tu wageni. Sisi ni wageni katika kuishi duniani, na muda wetu wa kukaa hapa pia naye amesema umekaribia. Waebrania amesema ya kwamba siku ile imekuwa karibu. Waebrania 5:25 anasema siku i karibu. Huyu naye wakati wa kuishi hapa duniani umekaribia kuishi. Sana, yani kanisa limekaribia kunyakuliwa. Mungu anakaribia kuja kuwahukumu walio na dhambi. Sasa sisi tuliokuwa ndani ya kanisa tujue hilo ya kwamba tusiishi tena kwa tamaa za wanadamu, tusiongozwe na mwanadamu, tuongozwe kwa mapenzi ya Mungu, tuishi kwa kulifuata, kwa kufuata, kwa kuishi kwa ajili ya neno lake. Hapo tukijua ya kwamba siku zetu sisi za kukaa hapa duniani zimekwisha. Akasema, maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa, kuenenda katika ufisadi na tamaa na ulevi na karamu za ulafi na vileo na ibada ya sanamu isiyo halali. Haya yote ni matendo wanayoyatenda mataifa. Sisi kama tuliomo ndani ya kanisa, tuliokuwa na tarajio lenye maana, tarajio bora, tumaini lenye nguvu, tumaini la mema, mawazo mazuri ambao Bwana ametuwazia sisi, hatuko huko kuishi kwa ajili ya mapato yasiyokuwa na akili. Mkristo anaishi kwa sababu ya pati, migongo wazi kwenye pati, ukalio wazi kwenye pati, masiwa wazi kwenye pati, mapaja wazi wazi barabarani, matusi na mashimango, ufisadi wote tena uonekane kwa Kristo. Kwetu Mungu anasema no, tusiishi huko. Wakati huo ulikuwa wakati wa zamani ambako tuliyatenda matendo haya ya mataifa, lakini sasa tunaishi kwa kumwangalia Kristo aliyesulubishwa, alisulubiwa, akafa, akafufuka, akatuahidia maisha ya umilele. Huko katika maisha ya umilele ndiko tunatarajia sisi kuwaza jinsi ya kuenenda Katika dunia hii, jinsi ya kukimbia hata wale wanaotenda mambo ya kishetani wasiwe karibu na sisi, wasije wakatunajisi tukaonekana na sisi tunajisi kama wao kwa matendo yao, tukatupwa nao kuzimu, ama tukatupwa pamoja nao kuzimu. Mambo ambayo wao uona ni ajabu ya ninyi kutokwenda mbio pamoja nao katika ufisadi ule ule usio na kiasi, wakiwatukana. Wakiacha makeup utatukanwa na mtu asiyejua Mungu. Ukiwaambia acha makeup kwa mahubiri, Mungu atawahukumu, atakutukana. Hata kutoa mimba malaya atakutukana. Hata kujiuza, anajiuza atakutukana. Hata kuuzisha wanawake, hata kuweka wanawake kama business watakutukana. Lakini sisi hatuko huko. Hata kama tukiacha tukitukanwa, tujue tunatukanwa kwa sababu tumeua mwili. Na haya matendo ya mwili hawayaoni kwetu. Sisi kutuenda kwa hayo matendo wanatushangaa, wanatuona tufai, wanatuona sisi kama vile ni wajinga fulani, lakini ndo wokovu wetu na ndo maisha yetu ndio ambayo tumeitiwa. Na si eti hatuko wazuri, tunapendeza, tunavaa mavazi mazuri, tunanukia, tuko sawa. Kwa hiyo hata ukitucheka sio eti tumepungukiwa, bali wao wamepungukiwa zaidi kwa sababu ya kutolijua jina la Kristo. Kwetu tuwaombee na wao wapate neema. Maana kikubwa ni kwamba yule aliyekuwa mtenda dhambi ni mwanadamu anayestahili kuhubiriwa na aokoke. Roho nafsi Mungu anahitaji, lakini Mungu anachukia dhambi. Tuwakemee katika dhambi, tuhitaji roho, tuhitaji nafsi iokolewe na imsifu Kristo siku moja. Akasema, maana kwa ajili hiyo hata hao waliokufa walihubiriwa. Hata hao samani ni tano. Nao watatoa hesabu wale wanaofanya mambo ya dunia. Nao watatoa hesabu kwake yeye aliye tayari kuwahukumu walio hai na waliokufa. Maana kwa ajili ya haya, kwa ajili hiyo hata hao waliokufa walihubiriwa Injili, ili kwamba wahukumiwe katika mwili kama wahukumiwavyo wanadamu, bali wawe hai katika roho kama Mungu alivyo hai. Hao wengine wote wajue ya kwamba wanaoishi katika dunia hii mambo ya kishetani na mambo ya ukahaba, ujue ya kwamba kuna hukumu. Mungu atakuja kuhukumu dunia. Mungu atakuja kuhukumu dunia. Na siku hiyo atakuhukumu kulingana na kazi zako. Atakutesa wewe, atakuchoma wewe, atakufukuza wewe hadi katika nchi ya waliokufa, ambako kuna kilio na kusaga meno, kuzimu, jehanamu, mauti ya pili. Lakini ujue Mungu atawahukumu hata waliokufa, maana aliwahubiri hao wao ili wawe wafu katika mwili, lakini wawe hai katika roho, kama Mungu wetu alivyokuwa hai. Akasema lakini mwisho wa mambo yote umekaribia, basi iweni na akili, mkeshe katika sala. Mwisho wa mambo yote umekaribia. Tufanye nini? Tuwe na akili. Akili ya PhD ya kutumika kazi hii ya factory na wengine. Akili ya kumjua Yesu Kristo. Hofu iwe ndani yetu ya kumwabudu Kristo, ili huko tukijua wakati umekwisha. Wakati umekwisha kabisa wa kanisa kuja kunyakuliwa. Tutakuja kunyakuliwa hapa, na wewe unaishi katika akili ya kibinadamu, iko na ujivunia elimu, unaenda huko na kule kwenye mashow ya muziki, kwenye maconferences za kidunia, uko unalala wanawake wasiokuwa mke wako, unafanya huko na kule. Mungu anasema wakati umeisha kabisa. Wakati umeisha mwanadamu. Mungu anatuambia wakati umeisha, atakuja kulichukua kanisa na atakuja kuhukumu wasiokuwa na dhambi, yani wasiokuwa na akili, waliokuwa na dhambi, wasiokuwa na akili. Yani ukiwa na dhambi, penda mambo ya dunia, una akili. Ukiwa na akili, hata kama una elimu, ukijua Mungu, unayo akili mbele za Mungu, wewe ni mjanja, wewe ni mwenye akili, mwenye elimu ya kutosha. Maana kumcha Mungu ni mwanzo wa maarifa. Ndiyo Biblia inasema. Akasema hivi, zaidi ya hayo iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendo usitiri wingi wa dhambi. Mkaribishane ninyi kwa ninyi pasipo manunguniko. Tunakaziwa hapo mkazo kama kanisa. Tuwe na juhudi ya kupendana, tupendane sisi kwa sisi. Kwa maana tunapopendana sisi kwa sisi tuna minimize, tunashusha nguvu za dhambi ndani yetu na kuweka roho achukue nafasi. Upendo unapokuwa katika kanisa, katika watu, unakuja kufanya nini? Kusitiri wingi wa dhambi.
Ni hilo ndilo neno ambalo jambo limekosa katika kanisa. Kanisa ni vita kila wakati. Kanisa ni fujo kila eneo. Upendo umetoweka. Kama upendo umetoweka ndani ya kanisa, na upendo ndio uliokuwa na uwezo wa kusitiri dhambi, inamaanisha watu dhambi ziko hewani. Watu wanaishi ndani ya kanisa eneo ambako dhambi zinatawala. Tukaambiwa tukaribishane, ni sisi kama watumishi tuwe hivyo hadi siku ile ambayo Mungu atakapokuja kuchukua kanisa. Jumbe hii ni kwa ajili yako wewe, ujue ya kwamba Mungu atalichukua kanisa hili. Mungu atahukumu wote watenda maovu. Anayejua ataenda mbinguni, asiyejua atalia na kusaga meno kuzimu. Unyakuo u karibu. Asanteni.